ATM tuko nayo, so ni kwenda tu kuconfirm iko aje, of which najua iko sawa.
Atanilaumu mimi juu mimi hiyo pesa ndio nimeishika, nimempatia, nimemwambia hiyo pesa yako iko sawa bila kuconfirm.
Okay, daktari, kulingana na vile mimi nimeona vile vitu zinaendelea, actually si ati vitu zinaenda vibaya, but kwa sasa already tushapata na ATM tuko nayo, so ni kwenda tu kuconfirm iko aje, of which najua iko sawa sababu kila kitu ilikuwa imesimama. Nimejaribu actually, nilikuwa najaribu kupiga piga simu kwao nikiconfirm because nilikwambia kuna hata kuna vitu zenye zilikuwa zimejengwa jengwa kwao zenye nilikuwa nadhania nitajua zinaendelea aje ama nitafika huko nizione, but for now sioni kama hata nitapata hiyo time because niko na vitu mingi zenye nafaa nishughulikie. So naweza penda tu to take the next step, of which hata akikuja, kama atakuja akilia, akikuja na nani, akikuja na wazazi wake, akuje kama anapiga magoti, hata akuje kama amelala chini, akuje akitembelea tumbo, of which hapo sitamsikiza, like sina hata ile time ya kumsikiza kwa kweli. Sahii daktari, mimi ni kutaka tu zile mali zirudi, zirudi. Wewe umesikia mwenyewe akisema alikuwa amefungua businesses zake zenye ametoa pesa, anasema vile alikuwa ameinvest in me na mimi nilikuwa na invest in her, so how is it like it's not even making sense. Unaona, mi ndio nilikuwa nafanya kazi, mi ndio nafanya kazi, pesa nilikuwa namtumia ya kufanya hiyo maendeleo yote. Hakuna business yenye naijua mahali penye iko. Hii shamba sijui kama ni ukweli ina exist. Hiyo nyumba nafaa nijue, niguze nyumba nijue yenyewe jasho yangu ilikuwa inaenda hapa hivi, isikuwe imeenda hivyo bure. Unaona? So what I'm just requesting ni at least tufike ile point ya kujua ukweli tu. The only thing yenye mi nataka ni kujua ukweli. Unaona, nafaa tu nijue ukweli, na tukishapata kila kitu for sure daktari, hapo tutakuwa like everything itakuwa as per what nataka, as per my expectations. Sahii tu ni kila kitu ikuwe tu ni tick, because ATM imekuwa tick. Pesa yenye alikuwa amespend ndio hiyo bado hatujarudishiwa yote, but nataka tu at least tukue 100% sure hizo vitu zote zenye ananiambia permit ya business si yangu. Okay, si yangu permit, lakini si business nijue hii business, of which kuchange permit si kitu yenye inaweza tusumbua. Hiyo ni kitu ndogo sana, we will deal with that. Like we unajua, najua hata pale director ana uko na mahali penye naweza fika pale hivi na nishughulikie hiyo permit itatoka.
Kabisa.
So doctor, tusortie maneno tu, tusort tu, yani kila kitu venye step 1 imeenda successful, tuendelee, at least the next steps ziende zikiwa successful.
Na kuna maswali nataka nikuulize Eugene.
Yes.
Nisiwe nafanya kitu nikuje kufika mzo wake nikuje kulaumiwa, mbona ufanye hivi, mbona nilikuambia usifanye hivyo. So nataka kujua nikifanya kitu chochote ambacho kinaweza dhuru msichana. Unajua ni mtoto wangu, ndio maana haswa sometimes namhurumia. Juu sahii nimekasirika, naweza enda nifanye kitu mbaya, hata kama yeye atageuka akuwe kuku, atageuka akuwe nini, siwezi fanya nini, siwezi mhurumia, but kabla sijafanya kitu yoyote mbaya kwake, nilikuwa nataka kujua na wewe mwenyewe nikifanya familia yake iwezi kuja kulaumu na iniletee mimi shida.
Familia yake, kwa sababu mimi mwenyewe nimejaribu.
So pia ni unajifanya kiburi.
Na nimejaribu kuongelesha, Nimekuwa naongea pale hivi na PL karibu the whole day. Like kuanzia hata ile time yenye si kuna hiyo time yenye mlikuwa mjua sikukuwa.
Hata kuna hiyo time tumekuja kwenu hapo nini tukaongea na wazazi wako, but guys hatukuweza kushoot hiyo video juu wazazi wake walisema hakuna haja ya kamera.
Yes. Wanakuanga na shida kidogo ya kamera.
But kutoka tumeanza hii story, mimi nitawaambia ukweli. Kutoka tumeanza hii story wasee, hakuna mtu wa familia ya Beka ashai kuja hapa, ashaijitokeza hata siku moja. Wacha niwaambie tu ukweli leo. Hakuna mtu wa familia yake ashaijitokeza. So kumaanisha like si charge, but ni kumaanisha hadi hao wanakuleo do ndio maana hawataki kutokea saa hii. Na mimi siongei na ubaya wasee. Mimi naongea tu, sitaki kucharge wazazi wake, but hakuna mtu hata mmoja ashaitokea. So in case kitu happen, siombi happen, but in case happen, wadau msikuje mkalaumu Ray, msikuje mkanilaumu, laumu mingi, laumu bwanake. Huyo ndio.
Hata si bwanake, yeye mwenyewe alaumiwe sababu ya kiburi yake.
Juu sahi ameteseka. Mimi acha
Sababu kiburi yake ndio inafanya akuwe na hii madharau yote. Angekuwa ni mtu mwenye anajisikia na anakaa chini anafikiria, angekuwa na hiyo kiburi. So mtu mwenye yeye mwenyewe ndio anapaswa kujilaumu.
Paka Eugene anaonekana fala. Unajua mimi acha nikwambie ukweli bro. Mimi nakwambia tu ukweli for free. Unajua hiyo upole yako sometimes inafanya mtu akuone kuwa fala zaidi.
Yeah, ni kweli.
But sometimes pia upole uanga inasaidia, sababu unaona tuseme angekuwa na hiyo kifua, saa hii ingekuwa story ingine tofauti.
Inasaidia. Ndio.
Na venye unasikia saa hii story na makware kware, ingekuwa story tofauti.
Manze guys, nani hajasikia story ya Kware?
Ungesikia huyu ameenda missing.
Nani hajasikia?
Ungesikia tu nini ameenda missing na love story ikue.
So atu advise Eugene afanye kitu kama hiyo. But nyi mademu wenye mnaochi kitu.
Wacha afunzwe na ulimwengu.
Wasichana, hata wanaume, achana hata na wasichana mpaka wanaume. Manze, acha kula do ya msee. Wacha kula pesa ya mtu. Utalala mahali pabaya sana. Hata mwanaume. Juu demu ako na nguvu ya kulipa, kama umekula do yake, si ako na nguvu ya kulipa mtu mwingine akuja kufanyia kitu mbaya. So ni advice tu nawapea. Mimi sina ubaya na msee. Manze ukifanya kitu, fanya ukijua hata wewe ukifanyiwa hiyo kitu utakuwa sawa, utafeel venye utafeel wakati wewe unafanyia mtu. Sina mambo mengi. Narudi tu kwenye kwa Eugene na daktari. Nyinyi ndio mlikuwa mnaongea.
So mimi nilikuwa nasema, so Eugene uko sawa nikifanya jambo lolote.
Mi niko sawa daktari.
Na unajua nisifanye jambo likuje kufika mahali wakati limeshafanyika, nikuje mtu mbona ulifanya hii, nani alikwambia, muanze kuniruka. Na kitu ingine, najua mimi sipendi kurudia kazi, nikifanya nimeshafanya.
Yes.
Na ile kitu itafanyika, mtu asikuje kunilaumu. Na kama itafika hata wewe uanze kunilaumu, hata kama wewe mwenyewe umenipatia kazi, najua mimi sio ule mtu wa kurudi nyuma mara pili, ni kutenda kitu. So kitu iko, wewe mwenyewe umeagree nifanye chochote.
Nimeagree. Kila kitu iko sawa.
Director wewe mwenyewe umejisikia.
Sikia kabisa daktari, unajua mimi nilikuwa nimekuzuia kwenda. Eugene kama kuna kitu yote ya kumwambia, mwambie before aende juu daktari pia kuna shughuli zingine za kufanya.
Yeah.
Unaelewa hivyo? Lazima tumruhusu pia. Sisi tumruhusu na yeye, sisi ndio tunambeg sasa juu, sisi ndio tunamhitaji.
So daktari, unaweza tutaka kujua hizo vitu zingine at least tuone vile zitarudi. Tujue mahali penye kama hiyo nyumba ina exist ama exist, tujue kama ina exist. Biashara pia tujue. Na kila kitu ikikuwa done, at least niko sure hata ule mtu mwenye alikuwa anafikiria kufanya kitu yenye mimi nilikuwa nafanya by kuinvest kwa mtu, pia yeye hataenda ile direction yangu. At least tu, yani maybe hii ilikuwa inanifanyikia ndio the next time nitakuwa nafikiria kuinvest ile kidogo yenye niko nayo hapa, nitatumia akili vizuri, haitakuwa as I expect hivyo. Sawa. So naona at least hii inanifunza kitu, so sitakuwa ile bora tu nimerudisha kila kitu yangu, sitarudi kwa ile makosa tena.
Na daktari nilikuwa naomba tukitoka hapa hivi tafadhali, uende ujaribu kuangalia ndugu yetu kama hizo vitu baadhi ziko ama ziko.
Wewe tu jaribu kumwangalia.
Okay. Unajua kuna kitu moja mimi huwa najirudia kila siku. Huwa nimekuambia uweke matumaini, hizo vitu zako ziko, njua ziko. Na ni kama hii kazi ya kwanza kuifanya. Kuna mzee mmoja kama unamkumbuka, kijana mmoja mwenye alikuwa anatoka na yeye majuu. The same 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 case kama yake. Wakati nilimhakikishia nikamwonyesha mashamba zake zote, manyumba zake zote. Unajua hakuna mwenye alikuwa anaamini kama hizo vitu ziko.
Kweli kabisa, hata sisi wenyewe hatukuwa tunaamini. Kweli kabisa.
Lakini wakati nilikuwa nawaambia tuende mahali fulani, tupate kitu fulani, na already ule bibi yake sama tuseme demu wake, wakati alikuja kazi, kwani mlikuwa mmejuaje hii ndio nyumba yake, nini hizi? Wakati alikuja kusema enyewe hizi ndio nyumba zake, mpaka zile nini, ile makaratasi wakati alikuja kuleta akabidi mikono yetu tukapatia bwanake, kila kitu ilikuwa sawa. So mimi kitu naomba, nyumba yake itapatikana, mahali alikuwa amewekewa biashara itapatikana, na pesa yake yote itapatikana.
Exactly, hata ni good news manze.
Acha sasa hii kiburi yenye anakuja, akikuja na 48,000 anaanza kusema ni 500.
Alafu alikuwa anakulazimisha anakupea. Unajua hata mimi nilikuwa nikubali nimwambie peana pesa wenyewe uende. Akasema but nyinyi ndio mlikuwa hapo na jamii kiherehere sometimes is a mess.
Unajua
Sometimes kamera wanga inasaidia, sababu angesema yeye hataki kamera, hata angepea daktari alafu amwekelea aseme hiyo ndio pesa yenye alipeana.
Eh? Kihere ndio hivyo sasa. Ndio hivyo sasa exactly kabisa.
ndio maana mimi sikuwa nataka kuchukua hiyo pesa
Na ni kama ulijua lakini hiyo ni kazi yako daktari, hiyo siwezi kuingilia.
kama Eugene hayuko hapa. Unajua kitu ingine mkisikia nimeongea sitaki hii, sitaki hii, najua kitu namaanisha. So ndio maana nilikuwa nataka Eugene afanye nini? Akuwe hapa. Na akikuwa hiyo pesa ikitolewa, yeye mwenyewe aone. Ndio maana sikuwa nataka kwanza kuipatia direct kwa Eugene. Ndio nilikuwa nataka i confirm hapa. Unajua ningempatia yeye mwenyewe angesema hii pesa yenye imekuja daktari mwenyewe ameangalia iko sawa, na yeye aiweke kwa mfuko.
Iko sawa. Exactly.
Na hivyo sikuwa nataka aende baadaye akianza kuconfirm apate hata haiko hiyo 48, apate ni 20,000, 30,000. Atakuja kulaumu nani?
Sisi ama wewe.
Atanilaumu mimi. Juu mimi hiyo pesa ndio nimeishika. Nimempatia, nimemwambia hiyo pesa yako iko sawa bila kuconfirm. So kitu yoyote najua lazima confirm, uangalie na ujue kama iko sawa. So kitu iko, mi nataka kumhakikishia pesa yake atapata. Kila kitu yake atapata na kila kitu itakuwa sawa. So hii kazi mi acha niachie, mi nifanye na mi mwenyewe nataka kuifanya kiutaratibu. Na si ile kazi naenda kuifanya nikiwa nafanya nini?
Na uoga tu sijui nini.
Kazi nataka kuifanya. Na hii sio kazi ya kwanza nitakuwa nafanya. Nataka kuifanya na mtu yeyote nataka kuangalia. Nataka kuhakikishia kila kitu itakuja hapa muangalie.
Kuna nini ya kusema sasa?
Pesa yote ikikuja ikiwa hapa. Manyumba, biashara na nini na nini ile yenye alikuwa manifest zote mimi nitawaletea hapa.
Guys, mimi sina kitu yote ya kuongea. Eugene, kuna kitu yote unaongea?
Niko sawa.
Unajua Eugene ananga story mingi.
Unajua nataka nimwambie Eugene kitu moja.
Lakini sisi
Wewe ni kijana wangu na hizi vitu za dunia zinakuanga hivyo.
So asijilaumu sana pia.
Na usikuwe na stress yoyote. Mi niko hapa na nimeamua nitakurejeshea vitu zako zote.
Yep. Sawa.
Na ile kitu ambacho unaona ni kigumu, kuna namba yangu wewe nipigie. Niambie daktari, kuna mahali hapa nimeona kitu fulani imenilemea. Sasa utanisaidia aje? Mi niko hapa nitakusaidia na nakuambia jinsi ya kufanya. So kitu iko sasa hivi, we tulia, kazi umeshaniachia, mi niko hapa nitafanya hiyo kazi. Na matokeo yake utaiona.
Sawa sawa.
Guys, sikalishe daktari hapa hivi. Manze acha afanye, enda afanye kazi zingine next time nikimuita bana akose kukujia. Daktari, wacha tu mimi nitakuruhusu uende. Sasa sisi tubaki hapa na Eugene tujadiliane kidogo. So long as ushatuhakikishia manze tutapata kila kitu. Hiyo nayo nashukuru sana.
Sitaki nikukalisha hapa next time nikikwambia useme huyu kijana bana okay. Eh? Eh, so guys, acha nimalizie hapo hivyo. Niachilie daktari pia aende afanye kazi zake huko. Acha tutabaki hapa na Eugene tukiongea kidogo manzee. Unajua sasa anapitia hard, ni hard time. Sasa anapitia hard time. But naamini kila kitu. Afisa, uko na kitu ya kuongea kweli?
Kitu.
Ana smile hapo nyuma ya kamera bana. So unajua mimi nimezoea kumuita afisa juu mimi najua alikuwa kwa hiyo cheo. So sina kitu kingine ya kuongea wasee. Acha nimalizie hapo kwa leo.
Mi kitu ya kuongezea ni at the moment sababu Rebecca yeye amekataa kutii venye amerequestiwa, sababu hajalazimishwa, ni kitu tu anafanya kurequestiwa, anaambiwa arudishe do na hataki kuadmit. So sababu hataki kuadmit hiyo, amekubali pesa atarudisha. Kila time akiulizwa kitu anaongea tu venye anataka, na kitu yenye I think ina mguide sana sana ni kiburi. Kiburi mostly ndio ina mguide. So wacha daktari afanye.
Daktari. Daktari ameenda, daktari wewe acha tuongee.
Sawa.
Manze, na uko
Nibaki salama.
Yeah.
unachukua simu na Brighton amekuja kidogo. Eugene, tulia tu hapo kidogo tunaongea bro. So daktari, wewe tuongea. Mimi nimeshukuru sana kwa kukuja kwako. Na Mungu azidi kubariki, kazi yako izidi kung'aa.
Haya, nyinyi tuongeeni.
Haya sawa. Guys, sina kitu kingine ya kuongea. Kazi ni ngumu, venye mnaona. But tutang'ang'ana. Tutang'ang'ana. Hatutachoka. Tuwezi choka, tunachoka aje? Sisi lazima tung'ang'ane. Daktari ni yule ameenda hivyo. Na guys, nilikuwa nimesahau kuambia. Mbona huja subscribe by the way? Unangoja nini? Unangoja nini kusubscribe? Mbona uko na wivu? Hebu wacha wivu kwanza, subscribe. Dakika moja. Umesubscribe? Shukrani manze, nawapenda sawa. Kama umesubscribe sasa juu yangu manze. Make sure una comment hapo chini kazi yako ni safi. Hata mimi nijisikie kwa mtamu. Unajua bila nyinyi bana siwezi kuwa mtamu. Manze, na make sure pia mimi niko na channel pale hivyo, enda kwa Thee PL, make sure na subscribe. Make sure na comment manze. Advice yako kwanza tu tunataka manze. Advice manze. Kama uko mahali na uko na advice manze, make sure na comment hapo chini. Make sure una share video na manze. Endeleeni kutuombea manze. Hii kazi ni ngumu na maombi yenu ndio inafanya sasa hivi tunapumua. Napenda sana, Mungu azidi kuwa na nyinyi. Bye bye guys, love you.